Moja ya wasemaji maarufu na hodari katika ardhi ya Tanzania, ukiambiwa wataji wawili hawezi kukosekana Haji Manara. Lakini Manara leo tunaye baba yake mzazi, Mzee Sunday Manara, ambaye tunataka kujua mawili matatu kupitia klabu yake ya Yanga na pia maisha yake ya soka kwa ufupi. Mzee Sunday Manara, habari ya leo?
Nzuri bwana, habari sasa.
Safi, shikamoo mzee.
Marhaba bwana, marhaba.
Mtoto wako Haji Manara ni msemaji wa klabu ya Simba, lakini wewe ni mchezaji wa zamani wa Yanga na ukiwa pia sasa kwenye kamati ya ufundi ya Yanga. Hem, tuambie maisha yako wewe na Manara yakoje ndani ya familia, mnapokuwa ndani ya familia? Kwa sababu mtoto Simba, baba Yanga, maisha yakoje?
Mimi kweli ni baba yake Haji Manara mzazi, na yule ni mwanangu alilomzaa mwenyewe, mwanangu wa pili. Yule sasa hivi ana miaka zaidi ya 40 umri wake, nafikiri karibu anakwenda katika 43 kama sikosei. Ana uhuru wa kuamua anachotaka kukifanya. Mimi kwangu mimi na familia yangu, mpira ni burudani, mpira ni starehe, mpira ni undugu, si uadui. Kila mtu ana hiari ya kufanya anachofikiria anakipenda katika moyo wake kuhusu klabu gani awe nayo karibu au ashirikiane nao, na sioni ni ubaya wala wao haoni ubaya mimi nikiwa Yanga na Haji kwa Simba. Tuna socialize vizuri, wakati mwingine tunataniana vizuri, tunacheka vizuri, lakini bado mimi ni baba na yule ni mwanangu. Kwa hiyo tunakuwa na amani sana, na yeye vile vile naye Yanga, wengine Simba. Na Haji sio mwanangu aliokuwa Simba peke yake, kuna mwingine mwanangu wa kumzaa mwenyewe anaitwa Manara Sande Ramadhani Manara. Yeye vile vile ni Simba. Ni vile kwamba yeye yuko Ujerumani, watu wengi wamjui, lakini ni Simba.
Na wengi mashabiki wa Yanga wanakerwa na jinsi Haji anavyokuwa anaongea. Hii haikusumbui wewe wakati mwingine mashabiki wa Yanga kukushtakia? Bwana mwambie mwanao bwana, huyu vipi bwana?
Hapana, ukiona hivyo huyu haujui mpira na atakuwa mtu amekuja. Mimi baba mkwe wangu ambaye ndio nilikwenda kumuolea mwanawe nikamzaa, nikamuolea mwanawe nikamzaa Haji na wenginewe, alikuwa ni mwenyekiti wa klabu ya Simba. Sasa kama yule bwana mkubwa akanipa mimi mwanaye akakubali kunioa wakati mimi ni mchezaji wa Yanga na yeye alikuwa mwenyekiti wa Simba, kwa nini maana yake mimi nisimruhusu mwanangu aamue analotaka, kama ataamua kwenda Simba aende Simba? Hii haina uhusiano wote na uadui. Huu ni mchezo tu, na tukiwa katika amani ya kuwa tunataniana katika masuala ya mpira, tukirudi nyumbani tunaishi kwa amani, inazidi kutengenezea fikra nzuri zaidi, tunazidi kuwa marafiki, tunazidi kushirikiana, tunazidi kucheka. Si uadui hata kidogo.
Ukweli uko wapi? Inasemekana Haji aliwahi kucheza mpira katika timu za vijana za Yanga. Ina ukweli hiyo?
Haji amekulia maeneo karibu kabisa na Yanga African. Hata akiwa mdogo nikienda mazoezini, kila wapi, na alikuwa mtaa Jangwani, Jangwani pa. Na mtoto mtaa Jangwani kuja uwanja wa Kaunda na kukaa na kuondoka kwenda kwake ni jambo la kawaida tu mpaka leo. Sio watu wanaingia wanakuja Kaunda pale wote ni Yanga, kuna wengine wapenzi wa Simba, lakini haina maana kama yeye ni Yanga. Yeye ni Simba na anapenda Simba na amekuwa siku zote anapenda Simba. Na mimi sina tatizo naye hata kidogo katika hilo, wala hana tatizo kabisa na mimi kwa Yanga. Huu bado ni mchezo tu.
Ndio. Timu yako ya Yanga sasa hivi unaionaje?
Timu yangu ya Yanga nasema ni nzuri, lakini nasikitika kusema nina mapungufu mengi ninayaona, na kwa uzoefu nilokuwa nao mimi, kama unavyoona nimecheza Yanga toka ikiwa kids bado. Nikacheza Yanga B, nikacheza Yanga team A na nikawa star mkubwa wa Yanga, nikacheza timu ya taifa, nikaenda kucheza mpira Uholanzi, Marekani, Austria, Uarabuni na vitu vingi ambazo ningependa nisaidie klabu ya Yanga, lakini ni bahati mbaya mifumo iliyokuwa klabuni kwetu haitoi mwanya kwa watu wenye uwezo wa kusaidia Yanga wakashirikishwa katika maamuzi. Nimo katika kamati ya ufundi ya Yanga African, lakini hatujawahi kukaa hata siku moja kikao ambacho kinaweza kuzungumzia maendeleo ya klabu na kuweza kufanya tathmini kwa mujibu ambao nafikiria mimi ndio njia sahihi.
Kwa hiyo mapungufu kama haya naona na nasikitisha sana, na ningependa uongozi kama utasikia hizi habari, hii karaha hii nimeizungumzia sana, lakini bado ipo na kwa kweli inanisumbua. Watu wengi wanafikiri sie kama kamati ya ufundi kama Sunday Manara yumo, lakini nimo kwa maana ya jina, lakini simo kama katika utekelezaji, kwa kuwa tungekuwa tunakaa vikao shirikishi vyote tukatoa maamuzi sawa. Tunasikia tu viongozi washachagua hivi, viongozi washafanya hivi, basi tunakubaliana kwa kuwa hatutaki tulete vurugu, lakini mambo hayaendi mazuri pasipokuwa mnashirikiana.
Hii ni dosari kubwa ambayo unaitoa, na unaweza tukasema hii ndio changamoto ambayo inaleta wachezaji ambao hawakustahili baadhi.
Hilo ndio kubwa ambalo linaonekana liko dhahiri. Tumekuwa tunapoteza pesa nyingi kwa muda mrefu. Tumekwenda tunakwenda kuwapokea watu wasiokuwa na kiwango cha kupokelewa na Yanga, ma airport mawapi, alafu matokeo yake tunazomewa kwa sababu ya upungufu wa watu wachache wanaotaka kuchukua madaraka ya kuhodhi nafasi ya usajili kwa faida yao wao. Kwa kweli hilo jambo linatuumiza sana, na hata kama tukifungwa tunabidi tuwatupie wao lawama, kwa sababu haiwezekani bwana, wachezaji wa Yanga, wanachama wa Yanga wasiwajue wachezaji wao, hilo haliwezekani. Na haya mambo haya yameanza hivi sasa hivi kwa faida zao wao, lakini sioni kwa nini manake kama Yanga isimtangaze fulani itamchukua na wanachama wakapata kumjua yule fulani, kumfuatilizia ili manake akubalike au akatalike mapema.
Hapo kwenye kununua kwanza kabla ya kuzalisha, kutengeneza ni process kidogo. Hapa kwenye kununua ambako kamati ya ufundi haishirikishwi hapa, kwa timu ya msimu huu unaona nina mchezaji gani bado ambaye hakustahili kuvaa jezi ya Yanga?
Unaposema kamati ya ufundi, ufundi manake ni wa jumla wa kutengeneza timu, sio ufundi kwa ajili ya kwenda kuchagua kununua mchezaji Ulaya. Ufundi ni namna gani, muundo gani ambao utatengeneza maslahi makubwa ya klabu. Hii ina maana ni kwamba hakuna sababu ya kununua kama hivi, kama kununua labda mmoja, wawili, watatu. Lakini sasa hivi hebu angalia Yanga pamoja na timu zote za Simba na timu za Simba zote zinanunua. Hata serikali yenyewe lazima ifikirie jambo likataze, kwa sababu faida ya Watanzania iko wapi kama nafasi ya ajira zote mnapa wageni? Mpaka kocha wa timu ya taifa anakuwa Mrundi, alafu unasema bado nataka kwenda kununua, ina maana gani?
Lakini wachezaji wanasajiliwa 30, watu wanaweza wakajiuliza wachezaji wanasajiliwa 30 ni 10 tu wa kigeni, hawa 20 juhudi zao ziko wapi mzee Manara?
Ndio nakwambia hivi, mapungufu yaliokuwa katika uongozi kuhusu masuala ya usajili na mfumo wao unaelekea hata hao 20 hawatofanya vizuri, kwa sababu kwanza hawachezi, hawachezeshwi, alafu hawana uwezo mkubwa ukilinganisha na yale mazingira waliolelewa nayo katika mpira wa Yanga.
Lakini unataka kipi kifanyike, kianze wapi kwanza?
Mimi kwanza nilitaka zile timu za watoto wa Yanga na Simba za B ziimarishwe sana, alafu ni bora miaka miwili mitatu hao wachezaji wote wa kigeni wapunguzwe wawe wachache tu, ili tupate nafasi kutoa kwa kiwango cha kwanza, kwa mara ya kwanza wachezaji wa Tanzania wajaze nafasi zao na wapate kuja kupata uzoefu ambao wale wanaohitaji, ili tuwe na wachezaji wanaocheza mechi kutokana sisi klabu Tanzania hapa angalau wachezaji 30 20, tupate wachezaji wengi wawe katika mfumo wa mpira. Sasa hivi hebu angalia Watanzania wangapi wanacheza katika Yanga na Simba. Sasa ukimwambia mchezaji aje kucheza katika mechi hawezi, kwa sababu hapati uzoefu, hana mahali pa kujifunza, na ikitokea bahati mbaya akikosea anaambiwa afukuzwe, hafai. Kumbe kuna nafasi nyingine mtu anapokosea ni kwamba anatakiwa tumfundishe ajifunze ili apate maendeleo, lakini si ni kwamba hapati nafasi, badilisha. Haya ni mapungufu yanataka utaalamu. Ndio maana kuna sababu ya kamati ya ufundi kukaa kuyajadili ya mambo na kutoa na kupeana elimu ili tupate kupata wachezaji tunaozalisha. Kama zamani miaka hiyo tuliweza kupata kina Sunday Manara, wakina Dilunga, kina Sembu, kwani sasa hivi tushindwe?
Wengi wanafahamu kwamba ukiangalia wakizungumza soka la Ulaya kwa wachezaji wa Kiafrika hasa wa Tanzania, kwa kizazi cha sasa haraka haraka wataanza Ya mtu kama Mbwana Samatta, lakini nafahamu wewe uliwahi kucheza ukiwa ni miongoni mwa wachezaji wa kwanza kwenda Ulaya kucheza soka la kulipwa nchini Uholanzi. Hebu tuambie maisha yako mafupi ya maisha yako ya soka ya kulipwa nje ya nchi.
Mimi nilitoka Tanzania mwaka 1976 baada ya kuwa nimecheza Young African, na kulikuwa na timu iliyokuwa wakati ule imekuja fanya ziara hapa Tanzania ikiitwa FC Molde. Walikuwa ni wageni wa klabu ya Simba. Manager wa ile timu FC Molde, Jack Johnson, baada ya kuona mechi yangu niliocheza na Molde ilikuwa nzuri sana Young African, akaniomba kama naweza kwenda Ulaya kucheza mpira. Nikakubali. Baada ya muda yule bwana akafanya maandalizi kwenda kwanza kunipeleka kambini. Alichukua hapa akanipeleka kwanza Denmark kwenda kufanya katika institution yake iko kule Odense. Baada ya kufanya institution, baada ya kukaa naye kule Odense kwa muda fulani, kufanya mazoezi, akabaini kama na mapungufu kidogo, akataka nifanye ziara ya nchi zinginewe ili nipate uzoefu. Kwa hiyo akanipeleka Sevilla, Spain kwa ajili ya majaribio, na baadaye kuona kama bado majaribio yangu hayajaweza kufikisha kuwa naweza kiwango cha kucheza mpira Ulaya, nitalipa vizuri, akanipeleka Belgium, sorry, akanipeleka Waregem, Belgium, na baadaye ikawa msimu umekwisha, akanipeleka Heracles Holland.
Maisha yako ya huko yalikuwaje wakati wote ambao ukiwa unafanya majaribio na kila kitu?
Alikuwepo meneja wangu Jack Johnson akiwa pale Odense Denmark, alikuwa na institution yake inaitwa Jack Johnson Institute. Yeye ndio alikuwa mdhamini wangu wa kila kitu, safari zangu, na alikuwa anipeleka katika trials, na alijua mapungufu niliokuwa nayo kwa sababu ya wakati ule hali ya Mtanzania na mzungu ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kunitengeneza katika mazingira niweze kufanya vizuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Ikawaje? Ilikuwa ni mafanikio au baadaye ikawaje ukarudi Tanzania?
Mara ya kwanza nilivyokwenda kwa kweli sikufanikiwa sana, kwa sababu ilikuwa nimetoka 76, nimetoka Dar es Salaam hapa Tanzania, Dar es Salaam, katika hali ya kuwa sina uzoefu sana wa kuweza kujua mambo mengi. Na wakati ule ukumbuke, Mtanzania wa mwaka 76 alikuwa ni Mtanzania ambaye mzungu na Mtanzania tofauti ilikuwa ni kubwa sana. Maisha ya Ulaya ilikuwa kwa Mwafrika wakati ule ilikuwa ni magumu sana. Kwa hiyo kwa kweli mambo mengi sana nifundishe tu nje ya mpira, ndani ya mpira. Na lakini baadaye baada ya kupata uzoefu na kuelewa, yule bwana alimpeleka Heracles Holland, ambayo ndio mahaswa nikawa nacheza mpira. Alifanikisha vizuri sana. Mechi yangu ya kwanza nakumbuka, na inazungumziwa mpaka leo katika mji wa Almelo, mji ambao ndio klabu ya Heracles ipo. Tulishinda magoli 4 na tuliwafunga watu wa pili katika ligi, na mimi nilifunga matatu na ile nyingine nilitoa pasi. Kwa hiyo mpaka leo nakumbuka wazee wa mji wa Heracles Almelo wanaikumbuka hiyo siku, manake mji mzima uliandamana na walishangaa mtoto wa Kiafrika kwa amefunga magoli 3 katika ligi ya Uholanzi, na hata ile nyingine akatoa pasi yeye, na kwa kweli nilikuwa mwepesi na uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo baada ya kupata mafunzo haya niliweza kuwa nimefanikisha sehemu kubwa ya mpira wangu.
Mtazamaji wa MCL Digital, huyu ni mzee Sunday Manara akielezea maisha yake yalivyokuwa nchi za Ulaya wakati akicheza soka la kulipwa. Tunaendelea kumchimba mzee Manara juu ya maisha yake ya mpira wa soka. Mzee Manara, tueleze mafanikio gani uliyapata wakati huo kiuchumi?
Kwa kweli kiuchumi sisemi nilipata mafanikio mazuri. Niliweza kuishi katika maisha yaliokuwa bora kwa Mtanzania kwa kuliko kwa wakati ule. Lakini kama unavyofahamu mpira ni biashara, na siku zote biashara ya mpira nakwambia inatawaliwa na watu wengi ambao wajanja. Sasa basi mimi nimeondoka hapa, ilikuwa ni kwenda kucheza mpira professional, lakini swala la uchumi kwangu mimi Alikuwa priority. Ile heshima tu kwa kucheza mpira Ulaya kwa wakati ule kwangu mimi ilikuwa ni mbali sana. Baadaye ndio nikaanza kujua umuhimu wa kucheza mpira. Wakati ule tena mpira nishakuwa mtu mzima karibu kuacha. Lakini kwa mara ya kwanza sema kwa kweli nilikuwa nalipwa mshahara ya kawaida tu, ambayo kwa maisha ya Uholanzi ilikuwa ni mshahara wa kawaida. Of course kwa Tanzania ilikuwa ni mshahara mkubwa. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi huko.
Ulivyorudi uliendelea tena kucheza mpira klabu yako ya Yanga au ilikuwaje?
Nilipotoka Holland nikaenda Marekani, New York. Pale kidogo nikapata wataalamu wazuri zaidi na nimejenga kidogo himaya ya kujiamini. Na nilipotoka Holland nikaenda Austria, nikakaa karibu miaka 2 kule Uholanzi, Austria, na nikamalizia maisha yangu ya mpira Uarabuni. Kwa hiyo toka Uarabuni hivyo nyumbani sikucheza mpira.
Nakushukuru sana mzee Manara. Mtazamaji wa MCL Digital, huyu alikuwa mzee Sunday Manara, baba mzazi wa msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara, akielezea maisha yake alivyokuwa wakati akicheza mpira hapa Tanzania, akianzia klabu ya Yanga na baadaye klabu mbalimbali za barani Ulaya na Amerika na Uarabuni, na pia akaelezea juu ya maendeleo ya kijana wake Haji Manara, na pia amemalizia ushauri wake na uwepo wake na mapungufu anayoyaona katika klabu yake ya Yanga juu ya uwepo wa kamati ya ufundi ambayo haina nguvu yoyote katika maamuzi. Mpaka hapo wakati mwingine, nakushukuru nikisema.